Idadi ya waliofariki kutokana na tetemeko la ardhi Haiti imefikia idadi ya watu 1,297. Huduma ya ulinzi ya kiraia ya Haiti ilisema idadi ya watu waliojeruhiwa pia iliongezeka hadi kufikia 5,700. Hospitali zinajitahidi kukabiliana na wale ambao wamefika kupatiwa huduma. Maafisa waliendelea kutafuta manusura baada ya tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa 7.2 kwa vipimo vya Richter, tetemeko lililotokea siku ya Jumamosi asubuhi. Tetemeko hilo ambalo liliharibu nyumba, barabara na madaraja kwenye peninsula ya kusini magharibi mwa nchi hiyo ilisababisha maelfu ya watu kupoteza makazi yao. Wakazi wengi huko Les Cayes, jiji la tatu kwa ukubwa nchini humo lenye idadi ya watu takribani 90,000, walikaa nje usiku kucha, huku matetemeko madogo madogo ya ardhi yakiendelea kutikisa eneo hilo siku ya Jumapili. Kituo cha kitaifa cha kimbunga Marekani kimesema mapema leo Jumatatu kwamba ndege za uchunguzi zimegundua kuwa dhoruba ya Freddy imepungua kiasi kidogo, lakini inatarajiwa kusababisha mvua nyingi na dhoruba mbaya sana katika pwani ya Florida baadaye mchana. Freddy inaweza kuwa imepungua kasi ya kusonga mbele, lakini watabiri walionya juu ya uwezekano wa vimbunga na mawimbi ya kutishia maisha na kuongezeka kwa dhoruba. Watabiri wa hali ya hewa walionya kwamba kimbunga kimoja au viwili vinaweza kutokea Jumatatu asubuhi kwenye pwani ya magharibi ya Florida na wakati wa asubuhi hadi mchana kutoka eneo la Florida kaskazini kuelekea kusini magharibi mwa Georgia na kusini mashariki mwa Alabama. Mara tu kimbunga Freddy kitakapoingia, kinatarajiwa kudhoofika, kituo cha kimataifa cha kimbunga cha kitaifa cha Marekani NHC kilisema. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia kutokea hapa G24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama G24 Swahili.